Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde anatarajiwa kuwasili kesho kwa ziara ya siku moja hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya kudumisha uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa haya mawili. Akizungumza na waandishi wa habari Chato mkoani Geita kuhusu ziara hiyo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema rais huyo wa Ethiopia atapokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani Geita.
Biashara, yani balance of trade, uliongezeka kutoka shilingi milioni 946.8 mwaka 2012 hadi kufikia shilingi bilioni 12 mwaka 2019. Kwa takwimu hizi, Tanzania inauza zaidi bidhaa zake nchini Ethiopia ukilinganisha na bidhaa ambazo inanunua kutoka Ethiopia. Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, kimesajili miradi 13 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.57 kutoka nchini Ethiopia katika kipindi cha kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2020. Miradi hiyo imezalisha ajira 677 kwa Watanzania na ipo katika sekta ya viwanda, manufacturing. Katika kuifafanua zaidi sekta ya viwanda, Tanzania na Ethiopia zina fursa ya kushirikiana katika sekta hiyo hususan ya uzalishaji wa bidhaa za ngozi. Wenzetu Ethiopia wamepiga hatua kubwa sana katika kuzalisha bidhaa za ngozi, iwe ni viatu, mikanda, mikoba, pochi, zungumza jambo majaketi ya ngozi. Na shughuli nyingi hizi ukifika Ethiopia zinafanywa na viwanda vidogo vidogo, lakini ukiangalia ubora wake hutaamini zinatokana na viwanda vidogo vidogo. Kwa nadhani Watanzania tunayo nafasi na fursa ya kwenda kujifunza kwa wenzetu jinsi ya kutengeneza viatu, mikanda, mabegi, majaketi ya ngozi.
Profesa Kabudi amesema Tanzania na Ethiopia zina historia ya muda mrefu ya urafiki na udugu, ambapo Tanzania ilifungua ofisi yake ya ubalozi nchini Ethiopia mwaka 1963. Amesema Ethiopia ina miradi 14 ya kibiashara ambayo inaendeshwa hapa nchini, huku kukiwa na ongezeko kubwa la biashara kati ya Ethiopia na Tanzania ambayo inahusisha masuala ya uchukuzi, ulinzi, viwanda na utalii. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel ametoa wito kwa wananchi mkoani humo kujitokeza kwa wingi kumpokea rais huyo wa Ethiopia, huku akiwataka wafanyabiashara wa Kitanzania kutumia fursa za kibiashara kupitia ziara hiyo.
Basi nitoe wito kwa Wanageita wote na kuwatangazia kwamba baraka hizi za Mwenyezi Mungu bado hazijaondoka, zitaendelea kwa mwaka wetu wote mzima. Hivyo kesho ambayo ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, naomba niwaalike wananchi wote wa mkoa wa Geita hususan wa karibu walio katika wilaya ya Chato kujitokeza kwa wingi mno katika uwanja wetu wa ndege wa Chato Geita